Imeelezwa moja ya ufundishaji unaosaidia mtoto kuelewa ni mbinu ya kutumia vitendo na nyimbo rahisi kwa watoto. Kupitia walimu walioshiriki katika sherehe ya makambi Kanisa la Sabato Nyamaiza, wilaya ya Misungwi, wameeleza ushuhuda huu ambao umesaidia kujenga uelewa.
Tulichokibaini katika mahitaji mbalimbali ya watoto ni kama vile kuwafundisha watoto kwa mafundisho mafupi, sala fupi, kwa mifano au picha, au wakati mwingine kwa mvuto, kuwavutia watoto wetu.
Alipofika nyumbani, na mazungumzo yaliendelea kama ifuatavyo.
Hata kama wakati mwingine unaweza ukataka kumfundisha yeye hayuko tayari, mfundishe kwa kutumia muziki, wimbo. Unaimba, unapoimba au unapiga muziki kinanda, mtoto atafurahi, hata kama anacheza huko mbali atakuja ili ajifunze na itakuwa desturi yake. Mapokeo ya watoto ambao wito wao walioitikia, tunaona kwamba kuna asilimia kubwa ya watoto ambao wameweza kujifunza na kukalili kile walichokuwa wakijifunza.
Naye alikuwa akiwa katika shughuli za kuendesha ibada. Alipomwambia, alifika kwa Petro na mazungumzo yakawa,
Sana sana wale waliokuwa wakitumia tukifundisha kwa vitendo, hao wameshika. Maana hata kuna wakati mwingine unamwambia mtoto tengeneza hekalu, analitengeneza na pia anapiga magoti kwa ajili ya ombi. Hata kama aombi, anaweza, kwa kuwa ni wakati mwingine ni watoto wale wa miaka 0 hadi 3, hataweza kuongea sana, anaweza kusema ta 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 ta, amina.
naye akadondoka chini kosa la kumdanganya Mungu akafa.
Kwa hiyo itakuwa ni sala ambayo itakuwa imeshafika kwa Bwana.
Tuwapo wamama majumbani, sisi ndio walezi wakuu katika familia. Licha ya baba kuitwa kichwa cha familia, lakini mama kwanza, au nakosea? Jitahidini wamama kuwafundisha watoto kwa vitendo, na kwa vitendo sio mtoto kumpiga. Unahitaji kumtuma maji ya kunywa ili akuletee ipasavyo, na kama unajua kwamba hawezi kwenda kufanya kama unavyotarajia, nyanyuka naye kwa siku ya kwanza. Wanangu Belina pamoja na Sofia, naomba tupige magoti tupate kuomba. Haya, pigeni magoti tuombe. Haya, tujenge hekalu. Jengeni hekalu tuombe. Jengeni hekalu. Sofia jenga hekalu. Ajenga hekalu. Belina omba. Amina.
Lake liweze kustawi vizuri kabisa.
Usimfundishe mafundisho marefu. Kwa mfano, unaweza ukachukua fungu katika Biblia, Mungu aliumba mbingu na nchi,
Aliendelea na kazi, alikuwa na vijakazi ndo hao wanapokea taka.
Mwanzo 1 fungu la kwanza.
Huyu alikuwa anapenda sana kazi yake, na ndipo alimalizia uchafu wake wa chini kidogo na kusafisha maeneo yakawa safi.
Kwa maana hiyo usimfundishe tu mara moja, mjengee tabia ya kuwa unarudia rudia vitu ili aweze kufanyaje kuvinasa.
Tazama yalivyo matamu matunda yangu ya mizabibu, yavutia na matamu sana.
Tumejifunza vitu vingi kwa watoto, hususani namna ya kuwasogeza watoto katika mafundisho ya Mungu au kuwasogeza katika mafundisho ya kikanisa.
Kwa kweli alienjoy kwa sababu matunda hayo, mti ule ulipendeza, ulitoa matunda ambayo yalimfurahisha.
Moja ni kuwafundisha neno la Mungu watoto hawa, lakini pili kuwafundisha kuomba, lakini tatu kuwafundisha utii katika neno la Mungu.
Basi walipopokea walikuwa wakienda kuketi na kuonja utamu wa matunda. Kwa kweli yalipendeza.